Leo nitakutajia mambo 7 yanayowasaidia watu kutoka katika umaskini. Si jambo rahisi kuvuka kiwango cha kutoka kwenye umaskini na kwenda kwenye utajiri. Ukweli ni kuwa kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kubadilisha namna unavyofikiri na namna unavyoyaona maisha kiujumla. Kukosa elimu ya kifedha, yani financial literacy, hupelekea watu wengi washindwe kuzifikia ndoto zao na kufanikiwa kifedha. Kumbuka, umaskini au utajiri huanza katika mawazo ya mtu. Matajiri ni watu wa vitendo. Ukijiona wewe ni tajiri wa maneno kuliko matendo, basi ujue utakuwa maskini wa fedha na tajiri wa akili nyingi kwenye maisha yako. Watu wanaobakia kuwa katika umaskini ni wale ambao wana matumaini ya kupata mafanikio kupitia bahati nasibu, wanasubiri serikali iwasaidie au ndugu zao wasaidie. Matajiri wanafanya mambo yanayogusa mioyo yao. Ukweli ni kwamba sio rahisi kufanikiwa katika jambo ambalo ulifurahii au halikupi hamasa. Jiangalie katika kila unalolifanya leo. Je, ni jambo linalosimua moyo wako? Vipi ikifika asubuhi wakati wa kwenda katika jambo ambalo unalotakiwa kulifanya kila siku? Iwe ofisini, darasani, kwenye biashara na kadhalika. Unafurahia au unajisikia kuchukia? Kiufupi ni kuwa kama jambo unalolifanya sio linalogusa moyo wako kwa dhati, basi itakuchukua muda sana kufanikiwa. Kitu kingine ni kuwa matajiri hufikiri sana kuhusu hatima yao ya maisha yao yajayo. Kama kila wakati wewe ni mtu ambaye unayejutia makosa yako, kila wakati unapata huzuni kwa sababu ya mambo mabaya ambayo yaliwahi kukutokea huko nyuma, basi ujue itakuchukua muda mrefu sana kufanikiwa. Lazima uwe mtu ambaye unayeachilia haraka kufeli kwako na kushindwa kwako. Jambo jingine, matajiri hupenda sana kujifunza kuliko kujiburudisha. Matajiri hupenda kujisomea na kuhudhuria katika mafunzo ambayo yatakayoongeza ufanisi katika maisha yao. Wapo tayari kutumia gharama kubwa kununua vitabu na kuhudhuria semina. Jambo jingine, matajiri huzungukwa na watu ambao wenye malengo kama yao. Watu wanaokuzunguka wana mchango mkubwa sana katika kufanikiwa au kufeli kwako. Ni vizuri kujichunguza kuwa watu ambao wanaokuzunguka wanakupa hamasa ya kufanikiwa au la. Ukitaka kujua rafiki huyu ana mchango chanya au hasi, jaribu kuchunguza mkikutana ni mambo gani ambayo mnayozungumza. Jambo jingine kuhusu matajiri, wao hujilipa wenyewe kwanza. Maana yake hutumia pesa zao katika matumizi muhimu yanayochangia mafanikio makubwa ya kifedha kama vile uwekezaji na kadhalika. Baada ya hapo hutumia kingine kilichobakia kwa ajili ya matumizi yao ya kawaida. Lakini watu walio maskini hawa wakipata fedha huanza kutumia katika kila kitu. Kisa kilichobakia ndio waweke akiba au wawekeze. Ukiwa mtu wa kufanya hivi ni vigumu kufanikiwa. Na jambo la mwisho kuhusu matajiri, wao hutafuta ufahamu mahususi na sio kukusanya vyeti. Mafanikio ya kifedha mara nyingi hayatokani na ubora au wingi wa vyeti vinavyotokana na mfumo wa elimu ya kawaida. Jambo lililo wazi ni kuwa mfumo wa elimu wa kawaida, mambo mengi kuhusiana na fedha huwa hayafundishwi. Hivyo kama unatarajia kufanikiwa kifedha kutokana na elimu ya darasani, inaweza ikakuchukua muda mrefu sana. Ili ufanikiwe kifedha, unatakiwa kila wakati kuwa ni mtu ambaye unayejifunza kuhusiana na elimu ya kifedha, uwekezaji na biashara. Amua kuanza safari mpya ya kuelekea mafanikio ya kifedha kwa kuanza kuishi na kufikiri kama waliofanikiwa.